Karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu iitwayo Pesa Chafu. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo kijana Daudi alikuwa ametekwa na Angel huku akiwa ameweka bastola bavuni mwake, na Angel alimwambia, naomba tutoke hapa taratibu kabisa na ufuate maelezo yangu. Angel alizungumza huku akiwa anamwekea Daudi bastola mbavuni na yeye akawa amemkumbatia, utasema kama vile alikuwa ni wapenzi. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 8 ya simulizi Pesa Chafu. Mtunzi ni Amani Kigoe, mimi director Owen. Hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix kuendelea kuburudika na simulizi nyingi na nzuri kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, ambao ndo waandaji wa simulizi hii na nyingine nyingi kweli kweli. Twende ndani ya sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Kwa jinsi walivyokuwa wanatembea unaweza ukasema ni wapenzi tu wanaopendana sana, wameamua kukumbatiana na kutembea pamoja. Kumbe hapa kuna mmoja alikuwa yuko chini ya ulinzi mkali na hakuna cha mapenzi wala kupendana, ni balaa tupu tu yani. Alianza kuongozwa kwenda kwenye ngazi, kisha wakaanza kuzikwea zile kwenda kwenye chumba kimoja kilichokuwa kipo mbele yao. Angel alimwachia Daudi kisha akamwambia aingie ndani. Daudi hakutaka kuleta ubishi zaidi, alisukuma ule mlango kisha akaingia ndani huku akiwa yuko makini sana. Alipoingia tu ndani, nyuma yake akaingia Angel kisha akaiweka bastola yake kiunoni na kusimama nyuma ya Daudi. Kulikuwa kuna watu wengi sana na mmoja wapo alikuwepo yule Fidelist Michael Coker na Claudi. Tena wote walikuwa wakimtizama kwa umakini sana. Claudi alionekana kuwa na hasira sana na Daudi kwa maana aliona kama anataka kuharibu kazi vile. Tunahitaji fresh hata kabla ya kufanya ulichodhamiria kukifanya, Claudi alizungumza huku akiwa anamtizama Daudi. Wakati Daudi anazungumza na wale watu, walikuwa kuna taa ya blue ikiwa inapita usoni mwake na kufanya kama inamskani hivi bila ya mwenyewe kujijua. Sijaja kwa hilo, Daudi alijibu kwa akiwa anahesabu vidole vyake taratibu kabisa. Hatuna nia mbaya na wewe, maana tunajua kazi yetu sisi ni moja, kukusanya pesa zote chafu na kuziweka sehemu moja, zeni mwisho wa siku tuzipeleke zinapotakiwa kwenda. Claudi alizungumza kwa upole sana kama ilivyo kwa kawaida yake. Nimesema sina flash na wala sina kazi hiyo ambayo mnaisemea nyie hapa, alijibu Daudi huku akiendelea kuhesabu tu kama kawaida yake. Okay, sawa, Claudi alizungumza kisha akamtizama Fidelist. Ile Fidelist anataka kunyanyuka tu huku Daudi alikuwa ameshafikisha kuhesabu nambari 10 na pale pale Angel aliyekuwa yuko nyuma yake alijikuta akipokea teke moja takatifu hadi chini. Daudi huyo akadanda juu ya meza kisha akajibinua na mkono mmoja ukiwa uko mezani huku miguu ikiwa iko hewani ikiendeleza kutembeza dozi kwa wale jamaa waliokuwa mle ndani. Nani alisubutu kusogea kwenye ile meza? Na kila aliyesogea basi lazima atandikwe mateke ya haja kweli kweli. Angel akaona usintanie wewe. Akaitegua kwanza ile meza kisha Daudi akaenda chini na meza mzima mzima, na ndipo jamaa walipopata nafasi sasa ya kumtandika mpaka akajikuta akilegea na nguvu hana. Walianza kumkagua kwenye nguo zake na ndipo alipomkuta na ile flash, kisha Claudi akaichukua ile flash na kuiweka kwenye mfuko wa suruali yake na kumtizama Daudi kwa muda, kisha akachukua pakti ya madawa ya kulevya na kumrushia Angel. Jamaa wakamkamata Daudi kisha Angel akakamata yale madawa ya kulevya na kuanza kumpakaza Daudi puani, na ili aseme avute pumzi basi akawa anavuta yale madawa bila mwenye kupenda. Hakuchukua muda jamaa kazima, na ndipo Angel alipochukua kitambaa na kuanza kumfutafuta vizuri, kisha akambeba na kumpeleka nje kwenye gari yake. Alipofika kwenye ile gari, cha ajabu akamkuta yule mwanamke aliyetoka kupeana utamu na Daudi kule chooni akiwa amekaa kwenye gari la Daudi kabisa akimsubiri wamlete. Walimuingiza kwenye gari zile siti za nyuma, kisha Angel akamkabidhi funguo yule mwanamke na kwenda kuinama dirishani. Nadhani umeshajua kwa nini nilikuwa nataka ukapajue kwake. Ndio bosi, yule mwanamke alijibu kwa akichukua zile funguo kisha akawasha gari na safari ya kuelekea nyumbani kwa Daudi ikaanza. Baada ya kuhakikisha kwamba Daudi ameondolewa kwenye lile eneo, Angel alirejea kwenye ile kasino kwenda kuzungumza na wenzake waliokuwa bado wanaweka mambo sawa. Kila kitu tayari, Angel alizungumza huku akiwa anakwenda kunawa mikono ili kusudi aondoe yale madawa ya kulevya. Huyu mpuzi Flash ameiwekea password ngumu ambayo hata useme ukisie huwezi kabisa kuijua. Alisikia Claudi akiongea huku akiwa anahangaika na PC yake. Kwa hiyo tunafanyaje? Fideli aliuliza. Hakuna kurudi nyuma. Hapa kikubwa tukishachukua hizo kadi pesa si zinahamishika tu kutoka kwenye akaunti zao? Angel aliuliza. Ndio, zinahamishika, lakini zikishaingia huku haziwezi kurudi tena kwa jinsi alivyotengeneza hii akaunti.
Claudi alijibu. Ah, kama ni hivyo mbona fresh tu, sisi tudili tu kwanza na hizi pesa ili zirudi kwenye akaunti ya pesa chafu. Alafu baada ya hapo tutajua jinsi gani tunaweza kumshawishi Daudi jinsi ya kuweza kugawana hizi pesa. Angel alitoa wazo. Kwa hiyo wote tunakubaliana kwamba mission iendelee, si ndio? Claudi aliuliza. Ndio hivyo, Angel na Fidel walijibu. Okay sawa, haya leta sasa ule mtambo wa sura. Claudi alizungumza huku akiweka pembeni PC yake na kwenda kusimama mbele ya Fidelist. Alionekana Fidelist akileta kifaa kimoja kilichokuwa kinawaka taa ya kijani kisha wakamkabidhi Claudi. Claudi alipokipokea tu kile kifaa kisha akachukua waya maalum na kwenda kuunganisha kwenye PC yake na kuanza kubofya bofya batani zake. Alianza kubofya bofya mpaka pale zilipoanza kuonekana sura mbalimbali za Daudi kwenye kioo cha PC yake. Alionekana Claudi akitabasamu huku akichomeka waya mwingine maalum na kuunganisha kwenye simu yake. Ya leo imekuwa bora sana yani. Alisikia Claudi akizungumza huku akihamisha baadhi ya mafaili kutoka kwenye PC kwenda kwenye simu yake. Jambo jema sana hilo, Angel alijibu kwa akiwa na tabasamu. Walipomaliza kufanya hivyo, kila mmoja akakusanya kilichokuwa chake kisha akaondoka zake huku akiwa wana hakika ya kwamba kesho kazi yake inakwenda kuanza. Baada ya masaa mawili ilionekana gari ya Daudi ikipaki nje ya nyumba yake, kisha akashuka yule binti na kumshusha Daudi. Alianza kumkokota kwa kumshikilia huku akiwa anamburuza kama mtu aliyekuwa amelewa mpaka akafanikiwa kuingia naye ndani na kwenda kumbwaga kitandani. Alirudi hadi kwenye gari kisha akafunga milango na kupandisha vioo. Baada ya hapo akarudisha funguo ndani. Akamtazama Daudi kisha mwanamke huyo akachapa rapa akimwacha Daudi wa watu akiwa hajitambui kabisa. Usiku mnene uliingia nyumbani kwa Claudi. Alionekana mwanadada Angel amekwisha lala huku mwanaume akiwa yuko kazini kwenye chumba chake maalum akiendelea kutengeneza sura ya Daudi. Alikuwa ana ngozi nyingi kwenye kile chumba na ngozi zote hizo zilitokana na ngozi za wanyama haswa haswa ng'ombe na mbuzi, na ndizo alizokuwa akizitumia kutengeneza sura za watu. Alihangaika kadri awezavyo na ile kazi ilimtaka amalize hata kabla alfajiri haijafika, kwa maana kazi alitakiwa kwenda kuifanya asubuhi na mapema hata kabla Daudi hajafika ofisini kwake. Ilifika majira ya saa 10 kamili na ndipo kijana Claudi alipofanikiwa kukamilisha ile sura ya Daudi, na ilipoiva kisha akaenda kwenye kioo akajitazama na ndipo akagundua kweli anafanana na Daudi. Akaona itoshi, akachukua simu yake kisha akaitazama picha ya Daudi aliyokuwa nayo kwenye simu yake, akajikuta yuko vile vile. Basi hakutaka tena kuivua. Alichokifanya ni kwenda kumimina wine tu, kisha akaenda kukaa verandani na mbwa wake. Alikamata boksi iliyokuwa limejaa popcorn kisha akazimimina kwenye bakuli kubwa na kuanza kula huku akitazama TV na mbwa wake. Alikuwa anakunywa ile pombe huku akiwa anashushia na zile popcorn tena akiwa anakula sambamba na mbwa wake, na wote walikuwa wanachangia chombo kimoja tu kula zile popcorn. Aliendelea kula huku mbwa akizidi kumfanyia fujo za kumwaga mwaga zile popcorn hovyo hovyo mezani. Claudi alijaribu kumtuliza yule mbwa wake bila mafanikio, na ndipo aliponyanyuka na kumwachia ile bakuli la popcorn kisha akaenda kusimama dirishani huku kila muda akiwa anatizama saa yake. Bwana we, ilipofika saa 11:30 mwanaume akaingia chumbani kisha akachukua silaha yake kisha akavaa nguo zake ambazo zilikuwa zikiendana na mapigo kabisa ya bwana Daudi. Alipomaliza kuvaa akaenda kwenye kioo kujitazama mpaka mwenyewe akajishangaa baada ya kujiona amebadilika kabisa. Daudi Ochieng, leo naenda kukuuzia kesi mzee. Claudi alizungumza huku akiwa anajitengeneza tai yake. Baada ya kumaliza kujithaminisha akaenda kitandani kumbusu mpenzi wake, kisha huyo akachomoka haraka na kwenda nje kwenye usafiri wake wa gharama kweli kweli. Mwanaume akaingia ndani ya gari kisha akachomoa karatasi kilichokuwemo mfukoni na kukitazama. Alipohakikisha ni pesa chafu namba 1, ndipo alipokirejesha tena mfukoni. Akawasha gari na mwanaume safari ya kuelekea ofisini kwa Daudi ikaanza. Asubuhi na mapema alionekana kijana Daudi akiingia ofisini kwake huku wenzake wakimtazama kwa mshangao, kwa maana hawakutegemea siku hiyo kuja akiwa amependeza kupitiliza. Kila mtu alikuwa akimtizama yeye, walikuwa wakijua kwamba ni Daudi, kumbe sio bwana, bali alikuwa ni kidudu mtu Claudi ndani ya sura ya Daudi. Wao aisee, umeamua kuvunja kabati kabisa yani. Zainabu aliongea huku akiwa anamshangaa Claudi. Ina maana jamaa Ina maana jamaa pendezai kama hivi nini? Claudi alijiuliza moyoni baada ya kuona watu wengi wakimshangaa sana. Vipi, mbona unataka kunipita bila hata kunisalimia na wakati sio kawaida yako? Zainabu aliuliza. Oh, sorry. Huku Claudi akijisogeza mapokezi na kwenda kumpatia Zainabu mkono. Tangu lini umeanza hiyo salamu? Zainabu aliuliza na kumfanya Claudi abaki akijishangaa, maana hakujua mwanadada alikuwa anamaanisha kitu gani. Hebu njoo nibusu kama ilivyo kawaida yako bwana. Huku mwanamke akitega shavu. Oh, okay. Claudi akajichekesha huku akimbusu shavuni Zainabu. Thank you. Bosi kashafika na kusubiri wewe, sijui leo mlikuwa mna miadi gani naye. Kuna kazi alinipatia jana na ndo alisema kwamba leo niwahi. Na kweli leo umewahi, maana sio kawaida yako eti. Kawaida bwana, Claudi alijibu huku akilazimisha tabasamu. Ila umependeza, Zainabu alimsifia. Okay, asante. Huku akiwa anapanda ngazi kwenda ofisini kwa bosi wake. Afadhali, maana nilikuwa nahisi kumbuka pale. Claudi alijisemea huku akiishia kwenda ofisini. Taratibu alionekana Claudi akiwa kwenye sura ya Daudi akisukuma mlango wa ofisi ya bosi wake. Alipochungulia na kumkuta bosi wake akiwa amekaa anamsubiri kwa hamu kubwa sana. Oh, Daudi. Naam bosi, huku akiwa anakaa kwenye kiti. Nadhani leo umekuwa na ahadi za kizungu sana, maana umewahi kufika kabla ya muda. Bosi alizungumza huku akiwa anatabasamu na kukaa kwenye kiti chake. Kutokana na uzito wa kazi yenyewe ilinibidi tu niwahi kufika hapa, Claudi alijibu akiwa anakaa vizuri kwenye kiti. Kwa hiyo mbona hujaja na laptop maana sioni kama una vifaa vya kufanyia hiyo kazi? Kwani muda tayari? Muda ndo huu wa kuandaa vitu kabisa ili watakapokuja tu wajumbe wengine wakute tumeshaandaa kila kitu. Wakifika tu hii kazi inaanza. Usijali bosi, maana kila kitu nimeshamaliza hapa. Una maana gani? Bosi aliuliza kwa mshangao kweli kweli. Inamaanisha kwamba kazi lazima leo iishe, hakuna kitakachobakia tena. Claudi alizungumza huku akiwa anamtizama bosi wake. Sikuelewi juu Daudi. Utanielewa tu, maana kazi yote nilishaifanya na nimeweka kwenye program maalum ambayo tutaitumia, hata desktop yako tu hapo inaweza kufanya. Huku akiwa anatoa flash na kumuonesha bosi wake. Lakini si nilikwambia hiyo program mimi sijaihafiki na ndio maana nilikwambia kwamba ubaki nayo tu. Nafahamu, lakini mimi ndiye mtendaji mkuu wa kazi na nahitaji urahisi wa kufanya kazi, na ndio maana nimeona kwamba ni bora tu nitumie hapa program. Tangu lini nimeanza kujiamlia mambo wewe mwenyewe? Bila kufuata kile ambacho nakisemacho mimi? Bosi aliuliza kwa ukali kidogo. Tangu leo, Claudi alijibu kwa dharau kweli kweli. Unasemaje? Aliuliza kwa hamaki. Nimesema usinifokee. Tena unatakiwa ukae chini na utulie, maana nataka tuongee jambo moja la muhimu sana. Huku akiwa anatoa bastola yake kiunoni. Daudi, hebu kuwa serious basi. Acha masuala ya masiara hapa. Huku akiwa anakaa kwenye kiti. Kadri muda utakavyokuwa unazidi kwenda mbele ndivyo utakavyokuwa unajua ya kwamba ni serious au ni utani. Na sio utani kabisa. Huku akinyanyuka na kwenda kwenye usawa wa kamera kisha akasimama. Bosi akabaki kushangaa huku akiwa haelewi kama kweli Daudi amemgeuka ama la. Lakini habari ni kwamba hakuwa Daudi bali alikuwa ni Claudi aliyevaa sura ya Daudi. Claudi alikuwa akitoa kitambaa chake cheupe kisha akakipitisha kwenye zile kamera kisha akarudi kukaa pale kwenye kiti huku macho yake yakiwa bado na kwa bosi. Alikuwa amebadilika hata macho yake na dhahiri sasa akawa anaonekana amejawa na hasira dhidi ya yule mtu. Utulivu wako ndio utakao kufanya utoke salama hapa. Pia bila kusahau ya kwamba ukweli wako nao utakufanya uwe salama. Claudi aliongea huku akiwa anakunja nne na kumtizama bosi aliyekuwa anatokwa na kijasho chembamba. Nahitaji kujua mambo mawili tu kutoka kwako. Jambo la kwanza ni kuhusu pesa chafu na jambo la pili nalotaka kujua ni kuhusiana na waliohusika kwenye mauaji ya mzee Ochieng. Kisha akamtizama bosi usoni aliyekuwa anashangaa bila hata ya majibu. Wewe mzee Ochieng anakuhusu nini wewe? Unataka kujua mahusiano yangu na mzee Ochieng? Hebu Daudi, acha masuala yako, andaa kazi kabla jamaa hawajafika hapa. Hakuna hata mmoja aliyekuwa njiani kuja hapa, maana wote nimeshawaua tangu juzi. Na anayefuata kufa sasa hivi ni wewe. Ila huwezi kufa bila kunijibu hayo maswali yangu mawili ambayo nishakuuliza tayari. Mzee si akataka kukamata simu yake ili kusudi apige kwa walinzi waje wamtoe Claudi. Pale pale akajikuta akitandikwa kibao cha haja kilichotoa usoni. Ile anajifikiria akapigwaje pigwaje, mara akapokea ngumi nzito ya tumbo iliyomrudisha kwenye kiti. Nilikwambia tangu mwanzo ya kwamba utulivu wako ndio utakakufanya uwe salama siku ya leo.
Lakini naona kwamba unakaidi nilichokueleza. Sielewi chochote kwa ulioniuliza mimi. Pesa chafu? Claudi aliuliza na mzee alikataa kwa kutikisa kichwa. Mzee Ochieng? Simfahamu. Haumfahamu, si ndio eh? Huku mwanaume akiwa anatoa tena bastora yake. Relax Daudi, hebu tulia kwanza tuongee. Mzee alimtuliza Claudi aliyekuwa ameanza kunyanyuka huku bastora ikiwa mkononi. Nahitaji kujua ukweli. Kiukweli mimi sijahusika kwenye kifo cha mzee Ochieng. Ndio maana nataka kujua nani aliyehusika. Unanipa mtihani mgumu sana ise. Yule mzee alizungumza. Naitwa Daudi Ochieng, mtoto wa mwisho wa mzee Ochieng na ndiye ambaye niliyechaguliwa na babangu kuingia kwenye chama cha pesa chafu. What? Bosi aliuliza kwa mshangao huku akiwa anamtizama Daudi. Nimekuja kufanya kazi kwako hapa, lengo moja tu likiwa ni kurudisha pesa zote zilizochukuliwa kutoka mikononi mwa babangu na kuwaua wote waliosababisha kifo chake babangu. Daudi alizungumza huku akiwa anazidi kumsogelea yule mzee. Daudi, mimi sikuhusika kwenye mauaji ya babako, please naomba unielewe. Basi utakuwa unawajua waliofanya hivyo. Hapana, siwafahamu. Okay, sawa. Leo nataka nikueleze kitu kimoja tu ambacho kitakufaa kwenye maisha yako tena huko uendako. Huku akiwa anasimama imara. Mlitumia madaraka yenu vibaya kwa ajili ya kujikusanyia pesa huku mkiwaacha watoto wa mtaani wakiombaomba na kulala kwa shida sana. Madawa hospitalini hakuna. Wakina mama wajawazito wajifungue kwa shida na bado hapo mkawa mnauana wenyewe kwa wenyewe. Kila mmoja anapenda pesa na nataka leo ulijue hilo. Lakini mimi sio kwamba nilikuwa napenda pesa Daudi. Naomba unisikilize kwa umakini. Hakuna asiyependa pesa katika maisha haya. Hakuna asiyetaka kuishi vizuri kwa dunia hii ya leo. Na hakuna ambaye anapenda kupata shida kwenye maisha haya. Na hivyo vyote kama mtu anavihitaji basi jibu ni kupata pesa tu. Hakuna jibu jingine. Binadamu tulivyoumbwa tunapenda sana raha, na kiukweli kwenye maisha yetu ya kila siku raha ni sehemu ndogo sana, ila sehemu kubwa iliyobakia ni maumivu na huzuni. Sasa swali unalotakiwa kujiuliza ni vipi utaweza kuitunza furaha yako uipatayo kwa muda mfupi na kuishi nayo kwa muda mrefu? Jibu ni kwamba tafuta pesa ama ufanye unachokipenda. Na hapo uweze ukafanya unachokipenda kama huna pesa ama hakileti pesa. Hakika maisha ni mchezo wa kuotea ama wa kutegua mitego iliyotegwa kwa njia katika njia unazopita. Wakati ukiwa unawaza ni jinsi gani unatafuta na kuzipata pesa, huku kuna watu wanawaza na kupanga mipango jinsi gani watakavyo kuibia hizo pesa ulizozitafuta kwa shida. Hiyo ndio maana ya dunia, kwamba dunia ni mzunguko, dunia tambara bovu ama dunia haina huruma. Kuna watu walishaga enda mbali na kukuambia dunia haina haki, bali haki iko kwa Mungu. Watu wanatumia akili nyingi sana kuandaa mipango ya kuiba mamilioni ya pesa kwa ajili ya kutumia ndani ya siku moja. Wakati unatumia nguvu nyingi kutafuta pesa ili utumie kwa mwaka mzima. Basi dunia ina utofauti na hakuna haki duniani kabisa. Anayetumia nguvu nyingi, akili kubwa na kumwaga jasho lililochanganyikana na damu anapata ujira mdogo. Lakini yule anayetumia akili ndogo tu bila kutokwa na jasho ama damu, ukakuta anapata kiasi kikubwa sana mpaka yeye mwenyewe anabaki kuishangaa. Kwa hali jinsi ilivyo, bado utasema kwamba binadamu wote ni sawa. Mama alisha kuniambia kitu kimoja hivi enza uhai wake, kwamba kuna wakati unaweza ukatafuta pesa sana na usipate, ama ukapata kidogo, na kuna muda usitafute pesa na ukapata. Pia alishawahi kusema kwamba kuna muda unaweza usitafute na ukapata sana. Hapo alikuwa na maana kwamba nisije nikaamini ule msemo usemao kwamba atafutaye akosi, na ule msemo unaosema kwamba mtembea bure sio sawa na mkabure. Huyo ni mama kwa maono yake, sijajua kwa wengine walikuwa na maono nini. Pesa chafu ndio zinazonifanya leo hii nitokwe jasho, ni mwage damu yangu, na hata muda mwingine ni mwage damu za watu wengine, tena watu wangu wa karibu. Shida sio watu wangu wa karibu tu, bali shida ni watu ninaowapenda kuliko hata ninavyojipenda mimi. Pesa chafu ndizo zinazonifanya niwe mnyama pindi ninaposhika silaha, na ndizo zinazonifanya niwe mpole pindi ninapohitaji kuzichukua kwa akili. Pesa chafu ndizo zinazonifanya mimi muda mwingine niishi kama niko gerezani na hadi ya kuwa niko uraiani. Pesa chafu ndizo zinifanya niwe mtu mbele ya mpenzi wangu, na ndizo zinazonifanya niwe mbaya na mwendo wazimu na jeuri hata mbele ya wakubwa zangu. Claudi alizungumza hayo maneno yote huku akiwa amemkamata yule mzee kifuani, huku bastora ikiwa iko mkononi mwake. Katika maisha yangu sijawahi kumsamehe mtu yote yule aliyewahi nikosea, na leo nataka nikuoneshe ili uamini ninachokuwa nakiongea hapa. Daudi, hupaswi kunifanyia hivyo. Mzee alionekana kujitetea. Nafahamu kwamba sitakiwi kufanyia hivi, lakini kinachokuponza wewe ni pesa ulizonazo.
Na kushiriki kwenye mauaji ya babangu. Na bora ungelikuwa tu na pesa, bali una pesa mpaka kufuru, yani ni pesa chafu. Lakini huna muda wa kuzungumza hata herufi moja, maana wewe ni marehemu mtarajiwa. Huku akikoki bastola yake na akageuka nyuma baada ya kusikia kama watu wanakuja kwenye ile ofisi. Wakati Claudi anafanya hayo yote huku kwa yule mzee kwa chini alijikuta akibonyeza batani kwa kutumia mguu wake bila hata Claudi kujua. Hakujua kilichokuwa kinaendelea. Claudi alimtizama yule mzee na kutabasamu huku akiwa kama anahesabu vidole vyake. Baada ya kugundua alichokuwa anakihesabu ndipo alipoanza kucheka na kurudi nyuma na bastola yake ikiwa kwa yule mzee. Umeita walinzi wako eh? Hapana, sijawaita. Hilo ndo kosa lako. Ndo kosa linalokuua na sio tena pesa zako. Huku akifyatua risasi tatu zilizokwenda kutua kifuani mwa yule mzee na kugeuka usawa wa mlango huku akiwa ameelekeza ile bastola mlangoni. Alimtazama yule mzee kisha akamkagua kwenye mifuko ya suruali yake na ndipo alipomkuta na kadi ya benki. Hakutaka kufanya jizi, alichukua kisha akaiweka mfukoni. Na alipoiweka ile kadi ya benki mfukoni akachomoa kikaratasi kilichoandikwa pesa chafu moja kisha akaweka mezani. Akachukua na ile flash aliyoichukua kwa Daudi na yenyewe akaiweka mezani na kutulia huku akihesabu vidole vyake vya mikono taratibu. Alionekana akiendelea kuhesabu taratibu na ile anamalizia kuhesabu 10 aliacha bastola yake na kucheka akinyosha mikono yake hewani. Mara mlango ukapigwa kikumbo na kitu kizito na wakaingia polisi kadhaa na silaha zao. Usipige hatua hata moja, ukifanya kinyume na ninachokuambia basi maisha yako yatakuwa hatarini. Alisikika afisa mmoja wa polisi akizungumza na silaha yake ikiwa iko hewani kumwelekea Daudi. Claudi kwa dharau sana alionekana akitabasamu huku mikono yake ikiwa bado iko hewani na macho yake akitazama kwenye kona moja ile ofisi. Alianza kuhesabu taratibu kwa sauti ya chini mpaka alipofika 10, mara ukaanza kuonekana moshi mweupe ukitanda kwenye ile ofisi. Ulikuwa ni moshi kweli ambao uliwafanya watu waliokuwemo mle ndani wasiweze kuonana. Maafisa wa polisi wakawa wanashangaa na kujiuliza kilichotokea, mara wakaanza kuhisi wakipigwa vikumbo na silaha zikiwa kama zinaguswa hivi na kutolewa risasi. Kilikuwa ni kitendo cha sekunde tu. Ndani ya sekunde kadhaa Claudi alikuwa ana kasi kama umeme. Sekunde 15 kukata tu hakuonekana tena ndani ya ile ofisi, na wale askari wakabaki wakishangana na taratibu ule moshi kwa unakata. Walipotupia macho sakafuni walikutana na risasi zilizokuwa zimezagaa huku silaha zao zikiwa hazina kitu kabisa. Wakaanza sasa zoezi la kuokota risasi huku wakifanya zoezi la kuita gari la wagonjwa, maana yule mzee hakufa pale pale. Fanyeni haraka, yupo kwenye hali mbaya sana. Alisikika yule askari akizungumza na simu. Wakati yuko ndani polisi wakihangaika kumshughulikia yule mzee, alionekana Claudi akitoka ndani ya ofisi kwa akipishana na baadhi ya askari wengine wakiingia kwenye ile ofisi. Wakati Claudi anatoka nje, mara akawa anapishana na wafanyakazi wenzake huku wakiwa wanamshangaa kwa jinsi alivyokuwa ametoka ofisini. Daudi, alisikika Sam akimuita huku akimshika mkono. Claudi aligeuka kwa hasira huku akimtazama Sam bila ya kuzungumza chochote, kisha akatoa mkono wake kwenye mwili wake na kuondoka zake nje. Daudi, umepatwa na nini wewe? Sam aliuliza huku akiwa kama anamfuata nyuma nyuma. Naomba usinifuate tafadhali, Claudi alizungumza huku akiwa akimshika kifuani na kumzuia Sam. Sam hakuwa na jinsi, ilimbidi tu atulie na kubaki akimshangaa Claudi ambaye alijua kwamba ni Daudi, kumbe siye. Claudi alipoona amefika sehemu ambayo watu sio wengi, alibana kwenye pembe ya ukuta kisha akaivua ile sura halafu mwanaume huyo akachomoka nje huku akizidi kupishana na askari wakiingia ndani. Daudi, fuko la mavi hilo hapo ni lako. Ngoja likunuke utakapokuja ofisini leo. Claudi alizungumza huku akiwa anaingia ndani ya gari yake. Alipoingia ndani ya gari wala hakutaka kupoteza muda, mwanaume akaondoa ndinga kwa fujo huku akiacha askari na wao wakizidi kujazana tu kwenye ile kampuni. Huko ndani mwili wa mzee ulikuwa unatolewa huku kila mfanyakazi akibaki haamini kama kweli bosi wao amefanyiwa vile. Tena kibaya zaidi walikuwa wanajua kwamba ni Daudi ndiye aliyefanya ile jambo, maana ndiye mtu pekee aliyeingia ofisini kwa bosi. Hivi Daudi amekuwaje leo? Mbona sielewi ninachokiona jamani? Zainabu alimuuliza Samu kwa akiwa ameshika kichwa chake kwa masikitiko sana. Da, unajua bado hata mimi siamini kama kweli jamaa ndiye aliyemuua bosi. Sam alizungumza hivyo akiwa anajua fika bosi wao amekwisha kufa, lakini ukweli ni kwamba alikuwa bado hajafa na walikuwa wanawahi kumpeleka hospitali kwa huduma zaidi.
Hapana, sio kweli. Zainabu alijikuta akipingana na mawazo yake. Halafu ametoka sijui hata ameelekea wapi. Ah, ameshatoroka huyo. Zainabu alijibu kwa akiwa anakaa chini na kuanza kulia. Kila mmoja atulie sehemu yake ili uchunguzi uendelee. Hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kutoka humu ndani na hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kuingia. Alifika Afande Ngowo akazungumza huku akiwa anatoka nje akiwa anaonekana kuzungumza na mtu kwenye simu. Ilionekana gari ya Claude ikiingia ndani ya jumba moja kubwa la kifahari, moja kwa moja ili kwenda kupaki sehemu maalum ya kuegesha magari. Kulikuwa kuna magari mengi ya bei mbaya kuashiria kwamba jamaa ana pesa nyingi ambazo zinamfanya amiliki gari aina yoyote ile itakayo. Alipopaki gari yake kisha mwanaume akafungua mlango huku akiwa ameshika ile ngozi yenye sura ya Daudi. Alisukuma mlango wa gari kwa kutumia mguu wake wa kulia kisha akatazama kila upande wa nyumba yake, halafu mwanaume huyo akaongoza kuelekea ndani. Alikuwa anajiamini sana, wala hakuwa na wasiwasi kwa sababu pale alipokuwa alikuwa yupo nyumbani kwake. Akasukuma mlango na kitu cha kwanza kukutana nacho ilikuwa ni mbwa wake aliyemkimbilia, na yeye akamnyanyua kisha akaanza kumbusu, na yule mbwa naye akawa anamrambaramba usoni Claude. Alienda naye hadi kwenye sofa kisha akamweka taratibu huku macho yake akiwa kwenye meza kwa jinsi ilivyokuwa imechafuka na zile popcorn alizokuwa anakula usiku wa jana yake, tena akiwa na huyo huyo mbwa wake. Alitikisa kichwa kisha Claude akapanda ngazi kwenda chumbani kwake. Alipokuwa anaingia chumbani kwanza alifanya kuchungulia kuona kama atamkuta Angel bado amelala, lakini hakuweza kumuona Angel kitandani. Hivi atakuwa ameshaondoka huyo mrembo? Claude alijisemea huku akiweka ile ngozi mezani, kisha akaanza kuvua nguo zake huku akionekana mwenye mawazo sana kichwani. Alipomaliza kuvua nguo akachukua ile sura yake ya bandia ya Daudi sambamba na bastola yake kisha akaelekea bafuni. Claude akaonekana kufika bafuni kwa akiwa ameinamia sinki kwa kumaanisha alikuwa anaosha uso wake. Lakini mkono wake wa kushoto alikuwa ameshika kitu kama ngozi na mkono wake wa kulia alikuwa ameshika bastora. Alinyanyua uso wake taratibu huku akiwa anajitazama kwenye kioo kilichokuwa kipo mbele yake. Claude alionekana mwenye macho mekundu sana na sura yake yenye kujiuliza maswali mengi, lakini haikuwa ikifahamika ni maswali gani aliyokuwa anajiuliza. Alishia kujisonya tu huku akiachia ile bastora kisha akaanza kunawa uso wake kutumia maji yaliyokuwa yakichuruzika kwenye bomba. Alifanya vile kwa muda kisha akajitazama tena kwenye kioo na kujiona yuko sawa, na ndipo alipoachana na ile zoezi la kuosha uso wake na kutoka bafuni. Alitoka akiwa anajifuta maji usoni mwake. Alipiga hatua kadhaa hadi kwenye ile kabati lake alilokuwa analitumia kuhifadhia zile sura zake za bandia kisha akalifungua. Hakutaka kuchelewa muda, akaiweka ile sura aliyokuwa ameshika mkononi na kuifunga, kisha akaenda hadi kwenye friji na kufungua, kisha akachomoa chupa moja ya pombe aina ya Guinness, kisha akaifungua na kuanza kupiga tarumbeta kwa mafunda kadha wa kadha. Alipiga tarumbeta za kutosha kisha akashusha chupa chini na kuanza kupiga hatua kwenda mbele ya TV, akakamata remote huku akiwa kama ana mawazo kichwani mwake. Kabla hajawasha TV akaenda kuchungulia dirishani, alipoona hali iko sawa akarudi na kuwasha TV huku akiwa yuko makini sana. Alikaa chini kwenye sofa huku akiwa anasubiria TV imalizie kuwaka na aendelee kupata habari mbalimbali. Alitulia na kuvuta ile bakuli lake kubwa lilokuwa lina popcorn mezani. Na hilo bakuli nadhani kila mmoja analikumbuka, maana tangu jana walipokuwa nakula popcorn yeye na mbwa wake, basi lilikuwa limekaa pale pale mpaka muda huu ambao jamaa alikuwa anarudi. Kwanza hapo mezani kwenyewe kulikuwa kutamaniki kwa jinsi kulivyokuwa kumechafuka kwa popcorn zikiwa zimetapakaa kila sehemu, utazani aliyekuwa anakula ni mtoto mdogo. Alianza kushambulia zile popcorn ama bisi kwa Kiswahili huku akiwa anatizama TV kwa umakini mkubwa sana. Alipokuwa anaendelea kufakamia zile bisi, mara akaja mbwa wake na kuanza kula zile popcorn zilizokuwa kwenye ile bakuli. Claude alimtazama yule mbwa kisha akatabasamu na kuchukua na yeye, kisha akawa kama anataka kumlisha, lakini akaacha na kula mwenyewe huku mbwa wake akibaki akimtizama. Claude wakati anachukua chupa ya pombe ili ashushie zile bisi, mara akaona taarifa iliyomfanya aache kufanya ilichokuwa anataka kukifanya. Aliganda kwanza na chupa yake ikiwa mikononi tu huku mbwa akiwa anaendelea tu kula zile bisi. Claude aliendelea kuganda kwa muda huku akiwa kama ameshangazwa na zile habari kwa jinsi zilivyokuwa zinaendelea kutolewa kwenye TV. Zilikuwa ni habari kuhusiana na tukio la kushambuliwa kwa yule bosi wake na Daudi. Lakini kilichokuja kumshangaza Claude ni kwamba yule mzee hakufa. Taarifa zilikuwa zikisema ya kwamba amefanikiwa kupona baada ya kukimbizwa hospitali Na alikuwa akiendelea vizuri licha ya kuwa bado amepoteza fahamu. Zile habari zilimchanganya sana Claudi kwa maana hakutaka kuona yule mzee amepona, kwa sababu sharia ya huo mchezo aliyokuwa na ucheza hatakiwi mtu yoyote anapanga kuuawa alafu apone. Umeona bana? Kwa sababu akipona anaweza kwenda kufunga ile kadi yake isitumike. Kwa hiyo kama mtu amepewa namba ya kuuawa basi lazima afe na kadi yake ili iweze kutumika bila kipingamizi. Baada ya muda akazima TV kwa kuirusha ile chupa iliyokwenda kutoa kwenye kioo cha TV na kupasuka. Mbwa aliogopa sana na kukimbia kisha akaenda kujificha chini ya meza. Claudi alionekana kuchukia usoni mwake huku akitetemeka kwa hasira hadi mikono yake ikawa imesimamisha misuli. Alinyanyuka na kusimama huku macho yake akiwa bado yapo kwenye TV. Utazani TV yenyewe bado ilikuwa inaonesha, kumbe zamani alikuwa ameshaivunjilia mbali. Usoni mwake alionekana kama kuna kitu anakiwaza juu ya ile habari aliyokuwa ametoka kuitazama. Alifikiria kwa muda kisha akaondoka pale sebuleni kwa hasira kwenda chumbani kwake. Baada ya muda kidogo akaonekana kubadilisha nguo na kutoka nje ya chumba chake na moja kwa moja hadi kwenye eneo la kuegesha magari. Alichukua usafiri mwingine kisha mwanaume akajitoma ndani ya gari bila kuchelewesha mambo, akawasha ndinga na kuondoka zake bila kujulikana alikuwa anakwenda wapi, maana alionekana amechukia sana baada ya kuona zile habari za kupona kwa yule mzee aliyetoka kumshambulia ofisini kwake. Ile gari ya Claudi ilionekana ikipaki nje ya hospitali aliyokuwa amelazwa yule mzee. Alishuka huku akitazama mazingira kwa nje jinsi alivyokuwa amezungukwa na askari wakilinda hali ya usalama eneo yale. Ukiachana na kuwa bosi wa ile kampuni aliyokuwa akifanyia kazi Daudi, yani mzee alikuwa ni mwanajeshi mstaafu na alikuwa akipewa ulinzi wa maana kwa sababu alikuwa ni mtu muhimu sana kwa taifa. Claudi hakujali sana, aliongoza hadi mlangoni kisha akaruhusiwa kuingia ndani kwa maana alipita pale pale kama mgonjwa anayekwenda kupata matibabu. Alikwenda moja kwa moja hadi mapokezi kisha akafanya alichotakiwa kufanya kisha akaelekea sehemu maalum kwa ajili ya kwenda kukutana na dokta. Alitulia kwenye foleni na kuelekea kwa dokta huku akionekana kuyasoma yale mazingira vizuri kabisa. Na kila kona walionekana askari wakipita pita mara huku mara huko na kumfanya Claudi atunge sheria ngumu kichwani mwake. Kaka, zamu yako, alisikika muuguzi mmoja akimsemesha Claudi aliyekuwa bado anawashangaa wale askari waliokuwa wanalinda ile hospitali. Ah, okay, asante sana, Claudi alijibu huku akiwa anakwenda chumbani kwa dokta. Aliingia hadi ndani huku akienda kukaa kwenye kiti na macho yake yakiwa kwa daktari aliyekuwa ameshika kadi ya Claudi ikiwa ina jina la Charles. Na kusikiliza mgonjwa wangu, nini shida? Dokta alimuuliza Claudi huku akikaa vizuri na kumtazama usoni. Shida yangu nahitaji roho ya mtu. Dokta aliguna huku akimtazama Claudi. Nahitaji kuchukua roho ya mtu aliyeletwa hapa akiwa yuko mahututi. Huku akiwa ametoa bastora na kumnyoshia daktari. Ah, relax. Shh, sihitaji kelele zako. Huku Claudi akinyanyuka na kumsogelea daktari. Wakati daktari akirudi nyuma ili kusudi apate kujitetea, alijikuta akipigwa kitako cha bunduki shingoni na pale pale akazima na kwenda chini. Baada ya dakika 3 kupita, alionekana Claudi akitoka kwenye kile chumba cha dokta huku akiwa amevaa zile sare za yule daktari na kuvaa barakoa usoni iliyokuwa imemficha uso wake. Alitoka kisha akasimama huku akitazama kila upande na ndipo alipowatazama wale wagonjwa waliokuwa wanamtazama yeye. Sorry ndugu zangu, natoka kidogo ila narudi muda sio mrefu. Claudi alizungumza huku akishika kibao kilichoandikwa mlangoni kwa dokta akigeuza kikiwa kinasomeka kwamba closed, yani kwamba chumba kimefungwa. Wagonjwa wakabaki kumtazama bila hata kuzungumza chochote, kisha Claudi akaondoka zake kuelekea alipokuwa anakujua yeye. Anaonekana Claudi akifika mlangoni kisha alikutana na polisi wawili wamesimama na silaha zao wakilinda ule mlango ili kusudi yule mzee asije akafanyiwa umafia na watu wasiojulikana. Maana mpaka yule mzee amefikia kupigwa risasi ilionekana kabisa kuna watu wanamuinda, na wakipata taarifa kwamba bado hajafa basi wanaweza wakaja pale pale hospitali na kumalizia kabisa. Na ndio maana wale askari waliamua kumwekea ulinzi. Kitambulisho chako, polisi mmoja alimuuliza daktari. Ah, hiki hapa afande. Claudi alizungumza huku akiwa anatoa kitambulisho na kumkabidhi polisi. Jamaa alikipokea na kukitazama kwa muda na kuonekana kama anakitilia mashaka, kisha akaamua kumpatia na mwenzake naye akakikagua. Mwenzake alichukua na kukitazama kwa muda kisha akampatia daktari kile kitambulisho na kumruhusu aingie ndani. Claudi alipokea kile kitambulisho alichokuwa ametoka nacho kwa yule daktari aliyemzimisha Kule kwenye chumba, kisha akaingia kwenye kile chumba huku akiwaacha wale askari wakitazamana na kila mmoja akitabasamu. Haikufahamika kwa nini walikuwa wakifanya hivyo, ila walikuwa wanajua wao, hakuna aliyejua sababu ya wao kufanya hivyo zaidi ya wao wenyewe peke yao. Ndani ya kile chumba kaonekana Claud akiweka vifaa vyake mezani na kuanza kumkagua yule mzee aliyekuwa mahututi hata hajitambui. Claud alionekana akizunguka upande wa pili na kutazama ile drip ili aliyokuwa imeweka yule mzee, na kisha akachukua bomba la sindano aliyokuwa amekuja nayo, kisha akachukua dawa aliyokuwa ameweka kwenye kifaa alichoingia nacho. Taratibu akavuta ile dawa iliyokuwa kwenye kichupa na alipomaliza akaiweka kile kichupa pembeni, kisha akatesti kama kusukuma dawa hivi, ikaonekana ikiruka kutoka kwenye bomba la sindano. Kisha akarudi akaanza kumsogelea mgonjwa aliyekuwa hajitambui. Taratibu Claud alionekana akiinama usawa yule mzee na kuwa kama kuna maneno alikuwa anamsemesha. Uwezo ukanikwepa na uwezo ukikwepa kifo kama tanisha kupa namba yako ya kifo chako. Upo kwenye orodha ya watu wanaotakiwa kufa toka kwenye chama cha pesa chafu. Kwa hiyo kifo chako ni haki yako na hutakiwi kukwepa. Baada ya kuzungumza hayo maneno, Claud akachoma ile sindano kwenye ile drip huku akionekana kuisukuma ile dawa ipate kuingia na kwenda kuichanganya na maji ya drip, kisha akachomoa bomba. Taratibu akaliweka ile bomba lake kwenye kile kifaa cha kutupia takataka kilichokuwa kimekaa kwenye kona pembeni kidogo ya kile kitanda. Akakamata tena drip na kufanya kama kuitikisa tikisa hivi, kisha akaenda kuseti mtiririko wa drip, na pale pale kasi ya drip ikaongezeka na kuanza kudondoka kama mkojo wa mtoto mdogo. Ilikuwa ni tofauti na mwanzoni, maana yalikuwa yakidondoka matone taratibu, yani kila baada ya tone moja kulikuwa kunapita sekunde takribani kama 30 hivi, lakini kwa sasa hivi mambo yalikuwa tofauti, maana yalikuwa yanatoka kama maji yanayotaka kukatika bombani. Yale maji ya drip yalionekana kwenda kuingia kwenye mishipa yule mzee mkononi na kuanza kusambaa ndani ya mwili wake. Claud alisimama kwa muda akimtizama yule mzee na kisha akatizama ile drip kwa kasi iliyokuwa inaenda, kisha akakusanya vifaa vyake na kutoka nje. Kazi njema na poleni sana eh. Claud alizungumza akiwa anatoka na kuondoka zake kwenda alikokuwa ametokea mwanzo wakati anakuja awali. Asante sana mkuu, ila ndo wajibu wetu. Askari mmoja alijibu kwa akiwa anamtizama daktari anapokwenda. Hata kabla hajafika mbali, Claud akavua ile barakoa yake na kuitupia kwenye dustbin, kisha akaendelea na safari zake kwa ajili ya kutafuta njia ya kutokea. Zilipita kama dakika 15 ndipo wale askari walimwona dokta akija tena na vifaa vyake. Kwanza ikawabidi watazamane na kisha wakatupia jicho kwa dokta. Nimechelewa sana ise, mtanisamee sana eh. Dokta alizungumza akiwa anatoa kitambulisho chake. Kabla hata hawajakipata kitambulisho, wale askari walitazamana tena na kujikuta wakiwa kwenye hali ya mshangao na kumtazama yule dokta usoni kwa mara nyingine tena. Kichwani wakawa wanajiuliza imekuwaje mtu ametoka muda si mrefu alafu aje kusema kwamba eti amechelewa sana. Hebu vua hiyo barakoa yako. Askari mmoja alimwamrisha yule dokta kuvua ile barakoa. Bila ubishi dokta akavua ile barakoa kisha akabaki kuishikilia tu mkononi na kuwatizama wale askari kwa mshangao, kwa maana hakujua ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Walibaki kushangana kati ya wale askari na yule dokta mpaka mwishowe askari mmoja alipoamua kusukuma mlango na kuingia ndani ya kile chumba. Walikuwa wameshachelewa siku nyingi, yule mzee alikuwa ameshauawa na mwili wake wote walikuta umebadilika rangi na kuwa rangi ya kijani, kuashiria kwamba kuna sumu iliyokuwa amelishwa ama kuchanganywa kwenye drip. Tumeshachelewa, yule askari alizungumza huku akiwa anatoka kwenye kile chumba huku akiwa ni mnyonge kweli kweli. Nadhani unakumbuka mpaka hapo tuliweza kujua kule nyuma katika sehemu za mwanzo kabisa, lakini tunachohitaji kujua ni nini kiliendelea baada ya hapo. Basi majibu ungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi Pesa Chafu. Huyu ndo bwana Claud bwana. Kumbe yeye ndo alimkosa kosa kule ofisini na yeye huyu huyu ndiye alikuja kumalizia kwa hospitali. Je, Daudi bado alikuwa anahusika nayo masuala ama ilikuwaje? Tukutane katika sehemu ya 9 ya simulizi Pesa Chafu. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Amani Kigoe, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix, download Android application S-Mix app ndani ya Play Store. Mpaka sehemu ijayo, ciao.